Karibu karibu sana. Na sasa tunaendelea zaidi, ni wasaa wa mada ya siku, na nashukuru Mungu mgeni wangu ameweza kufika hapa studio, Mchungaji Solomon, na yeye ni katibu wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Dar es Salaam. Karibu sana Mchungaji Solomon.
Asante sana, asante ndugu yangu.
Habari za asubuhi.
Tunamshukuru Mungu kumekucha.
Pole sana kwa safari.
Amina, asante sana, asante.
Ilikuwa ni haraka haraka, lakini tunashukuru umeweza kufika kwa siku ya leo.
Amina, asante, asante.
Yeah. Leo ni siku ya Ijumaa Kuu.
Ndio.
Hii ina maana gani?
Siku ya Ijumaa Kuu kwa Wakristo ni safari ambayo imetokea kwa mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu. Huyu mwanadamu ambaye anaishi katika dhambi, ambaye anafanya na kuenenda kinyume cha mapenzi ya Mungu. Mungu kwa huruma zake akatuletea mwanawe wa pekee, mwana wetu Yesu Kristo.
Ndiyo. Ndiyo.
Na baada ya safari ndefu ya kufunga na kufanya toba kwa siku 40, na leo ndio siku ya mwisho ya 40.
Sawa sawa.
Leo ikifika saa 9 kamili tumemaliza mfungo wa siku 40.
Sawa.
Kwa hiyo Ijumaa Kuu ya leo kwanza tunapitia njia ya mateso aliyoipitia Bwana wetu Yesu Kristo. Tangu kukamatwa kwake tuna vituo takribani 14 vinavyoeleza mateso aliyopitia Bwana wetu Yesu Kristo mpaka kuangikwa msalabani na kifo chake.
Ndiyo.
Ndio ibada ya leo ya Ijumaa Kuu ambayo tunaanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 9.
Mpaka mchana. Na inakuwa nashukuru umesema vizuri kwamba kwa siku 40 tulikuwa tukijifunza, tukimwomba Mungu, tukitubia makosa yetu na kuhakikisha kwamba tunaishi katika misingi ambayo Mungu katuelekeza kwa siku 40.
Alasiri.
Na imekuwa hata kawaida hata kwa waumini wa dini ya Kiislamu vile vile wamekuwa na wao wana siku zao za kufunga, kukumbuka, lakini ndio siku hizi tu ama inatakiwa tuendeleze mambo haya mema na mazuri?
Ndio. Mbele ya Ijumaa Kuu kuna sikukuu ya Pasaka. Sikukuu ya Pasaka ndio inayohitimisha mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu.
Sawa.
Na tunapofunga siku 40, pia Bwana Yesu Kristo mwenyewe alitufundisha. Yeye alifunga siku 40 mchana na usiku, lakini yeye alikuwa ni Mungu kweli na mwanadamu kweli.
Sawa.
Sisi tunafunga kula na kunywa, na sisi Wakristo tunaanzia saa 6 za usiku.
Kufunga.
Baada ya 6 usiku ikipinduka siku pale umefunga mpaka saa 12 jioni.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini unaruhusiwa kufungua wakati wowote, iwe saa 1, iwe saa 2, iwe saa 3 za usiku.
Sawa.
Hatuna masharti ya kufungua, lakini tunayo masharti ya kufunga kula na kunywa.
Sawa sawa.
Lakini usifunge tu. Hata nyewe Waislamu najua mnanuia, lazima uwe na ujue sababu ya kufunga kwako.
Ndio. Sawa sawa.
Tunapofanya hivyo wakati wa Kwaresma, lakini maisha yetu yote ya Kikristo, haswa sisi watumishi.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mfano mimi nafunga mara 2 kwa wiki mwaka mzima, na siku zangu 2 za kufunga. Nitafunga Alhamisi, nitafunga na Ijumaa. Lakini kwa ajili ya huduma yangu, kwa ajili yangu mimi na familia yangu na familia ya kanisa la Mungu ambalo amenipa kuliongoza, na kuombea pia nchi yangu na mambo mengine mengi ambayo tunahitaji kama wanadamu, ili kusudi tuishi salama.
Sawa sawa.
Na katika Tanzania ambayo ina amani, kwa vyovyote lazima tuwe na sala, maombi na kufunga. Ni maisha ya kawaida ya Mkristo yoyote. Anatakiwa awe anafunga. Na hata wakati mwingine wengine wanatumia wanapokutana na mambo magumu, wanapokutana na mapito magumu kwenye maisha, makwazo fulani fulani, anaona mambo yake hayaendi vizuri, familia haiendi vizuri, watoto na mambo mengine yote.
Ndio, ndio.
Unakuta mtu sasa katika hali ya kuomba kawaida bila ya kufunga. Unajua kufunga pia ni kujihinisha na kujisogeza karibu na uso wa Mungu, ili kusudi usikie roho ya mtu, usikie sauti ya Roho Mtakatifu, sauti ya Mungu.
Kwa Mungu. Sawa sawa kabisa.
Unajua Mungu anaongea na sisi kupitia Roho Mtakatifu. Hata unapotaka kufanya maovu anakuambia usiue.
Usiue.
Kuna sauti inayokuambia usiue. Lakini kwa sababu ya ubinadamu wako na ukatili wako na uovu wako, wewe unang'ang'ania, lakini kuna sauti inayokuonya.
Usifanye
Unapofanya ovu lolote, Roho Mtakatifu lazima akuonye. Hicho sio sawa mbele za Mungu. Tunapofunga na kujihinisha, tunaisikia kwa karibu sana na kuitii sauti ya Roho Mtakatifu ambayo ni sauti ya Mungu mwenyewe, akituasa namna ambavyo anataka tuishi kama wanadamu, ambavyo na kusudi la kutuumba Mungu ni sisi tuishi anavyotaka yeye.
kama Mungu alivyotaka yeye.
Na baada ya maisha haya ya mwili huu, roho inapotengana na mwili, yako maisha mengine, na maisha hayo tunatakiwa tuishi huko milele mbinguni, sio tuende kwenye jahanamu ya moto.
Ndiyo. Kuna maisha mengine. Na kabisa. Kabisa kabisa. Sasa mchungaji, tuna siku ya leo na sasa kuelekea Pasaka. Ili tukufike huko kuna vitu gani vitapita
Ukianza na ibada ya leo ambayo ni ndefu kuliko ibada zote kwa Wakristo.
siku ya leo?
Hakuna ibada ndefu kama ya leo ambayo ina takribani masaa 9. Na baada ya hapo Bwana Yesu atakuwa amekufa pale msalabani.
Sawa.
Na baada ya kifo chake atazikwa, halafu siku ya tatu atafufuka. Yaani usiku alfajiri ya kuamkia Jumapili ndio siku ya tatu. Ndio utaratibu na ndio mpango wa Mungu katika kumkomboa mwanadamu. Huyu Bwana Yesu kumkomboa mwanadamu ilikuwa lazima afe na siku ya tatu afufuke, na kwa kufufuka kwake sisi tumekombolewa kutoka katika dhambi. Kwa tendo hilo la kusherehekea sikukuu ya Pasaka ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na sisi tuliofunga na kutubu tumefanywa wapya.
Tumefanywa wapya. Sawa, sawa.
Wapya. Kwa hiyo tunaanza maisha mapya ndani ya Kristo.
Sasa hayo maisha mapya ni yapi sasa ambayo mtazamaji anapaswa kusikia hivi sasa na waumini wote wa dini ya Kikristo wanapaswa kusikia hivi sasa kwa takriban siku 40, kwa hizi siku zote tatu mpaka tunaelekea Pasaka? Sasa tunaanza maisha mapya siku ya Jumapili. Ni yapi maisha mapya?
Neno kupitia waraka wa Petro linasema, tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na wala kweli haimo ndani yetu.
Sasa
Kila mwanadamu ni mwenye dhambi. Niwe ni mimi ambaye ni mchungaji, ambaye ni askofu, ambaye ni shemasi, ambaye ni mwinjilisti, ni mtumishi wa Mungu, wote unaponyoosha kidole kwa mwingine, sisi tumepewa kwa neema tu jukumu la kuongoza wenzetu na kuwaelekeza yale ambayo Mungu anayataka.
niwe mie vidole ndio. Sasa
Kwa sababu hiyo, kwa kuwa sisi ni wenye dhambi, ndio maana kumekuwepo na hii sikukuu ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumekuwa na kufunga na kufanya toba. Na toba, tunapofanya toba, unapoungama, unapoomba msamaha, si unajua kosa ulilofanya. Hata kama umemkosea mwenzako, kumwambia samahani, samahani bwana, naomba unisamehe.
Ndiyo,
Unajua kosa lako ni yale yote matendo ambayo hayampendezi Mungu. Tunatakiwa tufanye matendo mema, tupendane. Moja ya matendo mema ni upendo, kumpenda kila mtu.
ni kumpendo.
Tunasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Jirani yako ni nani? Yoyote ambaye utakutana naye mbele ya macho yako ni jirani yako. Sio lazima wewe unaishi naye, wewe umezaliwa naye, mmetoka ukoo mmoja, yoyote.
Na Mungu anasema ukimfanyia mema huyo, umenitendea mimi Mungu wako. Ndio ninavyotaka. Maisha mema ni maisha yale ambayo unatambua kile unachotaka kufanyiwa, mfanyie mwenzako.
Mfanyie mwenzako.
Naepuka sana kufanya kinyume na kile ambacho wewe unapenda kufanyiwa.
Sio lile baya ambalo hutaki kufanyiwa wewe usimfanyie mwenzako.
Usimfanyie mwenzako. Ndio maisha mema.
Ndio maisha.
Maisha yanayopenda Mungu. Lakini pia sio hilo tu peke yake. Mungu pia anataka tumtolee sadaka.
Sawa sawa.
Alimwagiza baba yetu Abraham kila atakapofika katika safari yake ya kwenda Harani amjengee Mungu madhabahu. Ndio mahali utakaponitolea sadaka. Wakati ule ni sadaka za kuteketeza. Na kila alipofika akafanya makao katika safari yake, alijenga madhabahu na akamtolea Mungu sadaka. Mungu anapenda kutolewa sadaka. Na kwa kutoa sadaka anakubariki. Kwa kutoa zaka Mungu anakubariki. Zaka si ndio fungu la 10?
Ndio.
Na nyie si mnalo Waislamu?
Ndio.
Ndugu yangu jamani, Ni kwa njia hiyo wewe kila siku unamuomba Mungu, kila ukiamka, ukilala, una shida zako nyingi sana. Lakini unataka kufanyiwa tu.
Na kwa maana
Wewe unamfanyia Mungu nini ili kusudi na yeye asikie maombi yako?
unafanya nini? Kwa hiyo katika lile fungu ambalo umepewa lazima utenge kiasi, utoe kiasi, ubaki nacho kiasi ufanye
Kwani ulivyo navyo wewe vimetoka wapi?
usio na Mungu.
Umepewa na nani? Na yeye kwake unamrudishia. Na ameelekeza kupitia neno lake. Kama umepewa 100, toa 10, mpe.
Sawa sawa.
Tena hata kama ni mifugo, kama ni mazao ya shambani, anataka yaliyo bora. Yale dhaifu baki nayo.
Umpe mwenzako.
Kama ni mifugo anataka iliyo bora. Mungu anataka sadaka ambayo ukiitoa leo. Unajua kwa wakati mwingine tunakosea.
Sawa sawa.
Kuna sadaka unaitoa hata haikuumi. Wala hugusi za kwenye wallet.
Unagusa za
Unaguta za pembeni pembeni tu unatoa huko, halafu ukitoka hapo unasema Mwenyezi Mungu, angalia watoto wangu na kijana wangu inaelekea anavuta bangi, lakini Mungu nimesema vya kutosha na kuachia wewe.
chenji chenji zile. Ndio. Sasa
Sadaka umemtolea shilingi ngapi? 500.
500.
Kwenye wallet una 300,000. Unategemea nini hapo?
Hapana.
Unajua wakati mwingine Mungu anataka sana, na neno la Mungu linasema ni Mungu mwenye wivu. Ana wivu na sisi. Anataka kila mtu afanye mapenzi yake. Hataki hata mwanadamu mmoja apotee. Ila anatamani sana. Mungu alimuumba mwanadamu kwa sababu moja, amtumikie tena kwa uaminifu. Baada ya Lucifer na wenzake kumuasi Mungu,
Sawa sawa.
akaumba kiumbe ambacho kitamtumikia, kitampa furaha, kitampa amani. Lakini baadaye na sisi tumekengeuka. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu mara baada ya Pasaka, maisha ya Wakristo wote.
Kwa hiyo kwanza upendane, umesema tupendane, alafu tutoe sadaka na zaka.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Mungu anataka sadaka.
Na jambo lingine.
Anataka sadaka.
Sawa sawa.
Na tufahamu nilivyo mimi, ulivyo wewe, ni mpango wa Mungu tu juu yangu.
Ndio. Mpango. Ndio.
Wako wenzetu tunapoongea hapa kwenye televisheni saizi wanaugulia na hajitambui. Mimi na wewe tuna thamani gani?
Tuna thamani kubwa kwa Mungu.
Ni wa maana kuliko wale waliolala kule, wale wengine wanaoteseka huko.
Hapana.
Lakini mpango wa Mungu tu, ni neema tu ya Mungu. Lakini tumrudishie shukrani. Na shukrani ni kumtolea sadaka. Husemi tunakushukuru Mungu tu hapa. Mimi leo umeniambia niwahi asubuhi asubuhi. Na kwa kweli nimejitahidi, lakini kwa naendesha mwendo yani sio wa kawaida.
Wakasi.
Sio wa kawaida. Hata trafiki wakiniangalia barabarani wanashangaa, huyu baba imekuwaje? Na leo wamejaa trafiki barabarani kwa sababu Kwanza ni sikukuu na inatakiwa kuwe na umakini mkubwa sana barabarani.
Sawa sawa.
Wengine wanatumia hizi sikukuu hizo, siku kama ya leo wameshaanza kabisa Pasaka. Amelala nazo, kalewa, asubuhi yuko kwenye gari, vurugu tu. Kwa hiyo wenzetu nao wa usalama barabarani wako kwa ajili ya kuhakikisha wanaopita kwa miguu wanapita salama, wenye magari yao, hakutokee jambo lolote baya. Yaani nikikoswa koswa, kwa mfano leo kama ingetokea jambo lolote nikakoswa koswa, sasa hivi nikifika kwenye ibada pale, kabla sijafanya lolote, namshukuru Mungu kwanza, ameniokoa.
Ndiyo. Amekuokoa.
Na Mungu anataka hivyo. Na simshukuru kwamba ameniokoa tu hivi hivi kwa mdomo tu, kwa ibada ile, na sadaka.
Ndiyo. Hapana.
Asante Bwana Yesu.
Mchungaji Solomon huyu na vile vile ni katibu wa kamati ya ulinzi ya Dar es Salaam, ya kamati ya viongozi wa dini mkoa wa Dar es Salaam.
Kamati ya amani ya viongozi wa dini.
Kwa hiyo anajaribu kueleza vile vile masuala ya namna ulinzi na usalama uliopo katika mkoa wa Dar es Salaam. Na sasa Mchungaji Solomon, swala la maadili katika jamii hivi sasa unaliona katika taswira gani?
Kwa kweli swala la maadili wala halina umbishi, yameporomoka. Sio kama ilivyokuwa huko nyuma, sio kama ilivyokuwa wakati sisi tunakuwa. Leo tuko kwenye ulimwengu mwingine na generation nyingine ambayo ni kizazi cha kisasa, lakini na mambo yenyewe nayo ni ya kisasa.
Sasa.
Chini ya miaka 2000 huko hatukuwa hatujui mambo ya digitali.
Ndiyo.
Ulimwengu ulikuwa bado haujawa kijiji. Lakini baada ya miaka 2000 kuja huku juu, leo uko hapa unaweza kuwa Japani, Tokyo pale, na huko hapa Dar es Salaam kupitia mitandao.
Ndiyo.
Sasa kumeingia tamaduni nyingi kupitia hiyo njia ya mitandao, tofauti na wakati ule tulipokuwa tunalea familia zetu, tunakuwa tunafundishwa maadili kulingana na maeneo unayotokea, lakini kabila unalotokea.
Mitandao ya kijamii. Ndiyo. Maeneo unapoishi, Ndiyo.
Kila kabila lina mila na desturi zake, ambazo kitu cha kwanza hizo desturi kwanza ni kutunza maadili na heshima ya kabila husika na jamii husika.
Na desturi zake. Usiku.
Kulikuwa na heshima na maadili upande wa mavazi. Zamani ilikuwa haiwezekani mwanamke kuvaa suruali, haiwezekani hiyo. Halikuwa vazi ambalo linajulikana ni la mwanaume, la mwanamke.
Suruali. Ndiyo.
Lakini nakumbuka mimi wakati ule wa tunavaa mabugaluo na pekosi, wakina mama miaka ya 70, wadada walikuwa wanavaa lisuruale likubwa linaitwa maxi. Yaani unaweza ukaingia upande mmoja wa mguu na huku ukaingia, alafu wakiwa wameivaa wala huwezi kujua kama ni suruali. Unaweza ukajua ni sketi ndefu tu.
Sawa sawa.
Lakini sio leo. Nakumbuka mitindo iliyopita pita, kulikuwa na chupa, bomba, ikaja tinabuu. Lakini suruali za kubana hizi ambazo zimerudi sasa hivi.
Ndiyo, ndiyo.
Tinabuu imerudi tena, hiyo bomba imerudi, lakini sasa sio kama wakati ule. Hii sasa imekuwa inabana, na hata watoto wetu na hao wa kike na wakina mama, hiyo suruali hata unaweza kujiuliza hivi wakati wa kuvua inakuwaje? Lakini pia hata vijana sio tena wale vijana wale wa zamani.
Ndiyo.
Alikuwa yuko smart, nywele zake amenyoa vizuri. Zamani kulikuwa na staili moja tu ya wei basi hivi basi.
Lakini sasa hivi
Siku hizi kuna viduku, sijui vingine vinaitwa vidude gani, unaona mstari tu hapa katikati, huku hamna nywele.
ndiyo, ndiyo.
Lakini sasa suruali yenyewe hiyo nayo inavaliwa katikati ya matako.
Ndiyo.
Kwa kweli maadili yameporomoka sana, na sababu tunaiga tamaduni za nje, sio za kwetu.
Sawa sawa.
Sasa nyie viongozi wa dini mna nafasi gani katika kuhakikisha maadili walau yanarudi katika nafasi yake kama yameporomoka kwa kiasi hicho?
Tunajitahidi sana huko makanisani, misikitini, lakini kama ninavyosema, huu utandawazi na maendeleo ya sasa, tunaona baadhi ya mataifa machache wana mavazi ya kitaifa. Kwa mfano wenzetu wa Nigeria wana mavazi yao, tena mavazi mazuri ya heshima, na mpaka leo ukiona hata kwenye shughuli zao, kwenye sherehe zao, wana mavazi rasmi ya kitaifa.
Ndio.
Bahati mbaya sisi hatukuwa na mfumo huo. Tulikuwa tunavaa kulingana na mila na desturi za makabila yetu. Kama ni Mmasai atavaa hivyo. Na naweza kusema ni makabila machache ambayo yalijaliwa kuwa na utaratibu wa mavazi, na mojawapo likiwa ni Wamasai, ambao mpaka leo kuna watu wengine wanafikiriaga huko nje ambao hawajawahi kufika Tanzania, hajawahi kufika Kenya, Uganda, hajawahi kufika Afrika.
Bado
Akiona Masai alivyovaa anajua Waafrika wote ndio wanavovaa hivi, ndio mavazi yao.
anajua ndo alivyo hivi
Lakini moja ya kabila ambalo limeweza kutunza mpaka leo baadhi ya desturi zake ambazo ni nzuri.
ya mila zake
Kuna zile ambazo kwa wakati sasa zimepitwa na wakati, hazitakiwi. Lakini kwa kweli shida moja ni kwamba hatuna hata vazi rasmi.
Rasmi la taifa.
Tunachokemea sisi ni kwamba angalia usivae nguo fupi isikubane mpaka ukai. Sasa kama umevaa nguo inaonyesha maungo kila kitu ndani, hiyo ni nguo au uko uchi?
Ukoje?
Uko uchi. Lakini tunajitahidi kukemea. Tunajitahidi kukemea misikitini, makanisani. Lakini kwa kweli pia ni wakati ambao ni mgumu sana kwa sababu ya mambo ya utandawazi. Utandawazi umetuvuruga akili.
Sasa Mchungaji Solomon, nini kifanyike walau kunusuru hali hii ambayo umesema kwamba maadili yameporomoka kwa kiasi kikubwa kwa ujumla?
Ni vizuri hata sasa viongozi wa dini wanashirikiana na serikali.
Sawa.
Tunaona wakati mara kadha wa kadha, tumeona hata kamanda wetu hapa Mombasa wakifanya operesheni, hata mkuu wa mkoa anashiriki za kukamata hao wanaovaa hivyo, wanaofanya biashara za kujiuza na mambo mengine. Na hata wakati fulani unajua wakati mwingine kuna haki za binadamu na uhuru wa mtu binafsi.
Ndio. Sawa sawa.
Huwezi kupangiwa ukafika mahali ukiingiliwa leo lazima uvae shati jeupe na suruali ya blue. Leo lazima labda makazini, lakini kazini, ukitoka kazini nyumbani una uhuru wako mwenyewe.
Ndio.
Hilo ni gumu na haliwezekani. Lakini tunachoomba, vaa nguo ambazo zitastiri maungo, na hili serikali pia inaweza kusimamia. Askari wetu wapo, viongozi wapo, wanatusikia. Ni swala la kusimamia maadili yameporomoka sana, kuanzia kwenye mavazi. Unajua maadili ni utamaduni. Tumepata shida kwa sababu ya utandawazi, tunaiga tamaduni nyingine za nje ambazo sio kwa kwetu, ni maadili mabaya, sio mema.
Sawa sawa.
Na siku hizi kumeingia hayo, kuna wasanii hao, wacheza mipira ndio wanafanya mastaili hayo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Vijana wetu wakiona anataka awe kama fulani, mchezaji fulani. Sipendi kutaja wachezaji, lakini kwa sababu wasema leo baba paroko pale kanitaja bwana. Inawezekana nikamtaja mchezaji tu ambaye kwa mapenzi ya ile timu ninayoitaka. Lakini wako vijana wetu wanaoiga, anataka nitaje watu wachezaji wa nje, niwe kama ananyoa kama Messi, ananyoa kama Ronaldo. Lakini kwa utamaduni wao ni sawa, sisi kwetu sio sawa.
Sio sawa.
Kwa hiyo kuna shida hiyo ninayosema, utandawazi kwa kweli umetuvuruga. Na unatakiwa utandawazi ukutane na mtoto au kijana ambaye ameshika maadili, anayafahamu, lakini sasa tangu anakuwa anaanza kupata akili, kompyuta yake ya kichwani inaanza kufidi, inafidi kutoka kwenye television, kwenye mtandao.
Sasa.
Anaangalia miziki ya huko, wanavyovaa huko, wanavyofanya hata mambo ya mapenzi na nini. Sio maadili yetu.
Sio maadili yetu.
Na ni ngumu kwa sababu hata ukitoka mzazi umekwenda kazini, umekwenda huko, umeacha TV pale, umeizima. Watoto wa sasa hivi ana miaka 3 anawasha TV kabisa. Hata ukiweka password nini atatafuta, atatafuta. Ni kizazi tofauti na kule tulikokuwa sisi.
Sawa sawa.
Ukimwambia wacha, ndio umemwambia fanya. Kwa hiyo tuna shida kidogo, lakini tunajitahidi, tunafanya hata hali tuliyokuwa nayo sasa, kwa sababu viongozi wa dini wanafanya, serikali inafanya. Lakini sasa ni mambo ambayo lazima, Tanzania haiwezi kujitenga. Lazima tuwe na tutembee na wenzetu kwenye ulimwengu na nchi nyingine. Hauwezi kujitenga. Lazima tuendelee na utandawazi, lakini pia tuendelee na sisi kufanya maonyo, kufundisha na kuelekeza.
Tamaduni zetu. Viongozi wetu wana nafasi gani katika hili? Viongozi wetu wa kijiji, kata, mkoa, wilaya, tuna viongozi wa kuanzia ngazi za chini katika kuhakikisha kwamba sasa kwa hatua tuliofikia walau tuna nusuru hali hii tuliokuwa nayo hivi sasa.
Nimezungumza hapa kwa vyovyote, viongozi wa serikali bila ya kushirikiana na viongozi wa dini, vita hii hatuwezi kushinda. Lakini hata sisi viongozi wa dini bila ya kushirikiana na viongozi wa serikali ambayo wana meno dola na hizo, sisi tunajitahidi sana na tunafanya, na unajua ni rahisi ya muumini kumsikiliza kiongozi wake wa dini na akatii akatekeleza bila kutumia sijui bunduki, maji ya kuwasha, sijui mabomu ya machozi.
Ndiyo.
Anafundishwa na kuelekezwa kufuata na maandiko. Maandiko matakatifu yanatuambia, yanatuelekeza maisha yote tunayotakiwa kuishi katika ulimwengu ambayo ni ya amani, yaliyojaa upendo na mambo mengine yote, kwa sababu upendo unakusanya, ni tafsiri ndefu pana, unakusanya kila kitu katika maisha ya mwanadamu unachokitaka kizuri kwa ajili ya maisha yako ya mwilini na ya rohoni baadaye.
Ndiyo. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni muhimu sana viongozi wa serikali na sisi viongozi wa dini wakati mwingine tuwe na mikakati ya pamoja. Wenzetu wana aina nyingine ya kutusaidia. Kwa mfano tumesema hapa, sisi hatuwezi viongozi wa dini tukapita kule kwa wale wadada wanaojiuza usiku.
Ndiyo.
Lakini sio wadada tu peke yake, hata wakina kaka nao wako wanaojiuza kule. Unaona namna ambavyo maadili yameporomoka. Lakini tunaweza sisi tukishafanya misikitini na makanisani, huko kulikobaki tunaiachia serikali nayo ifanye kwa nafasi yake.
Iendelee.
Tukishirikiana kwa pamoja tutafika mahali angalau tutaona angalau vijana wetu na wananchi na raia wa nchi yetu watabadilika.
Ndiyo.
Turudi kwenye maadili yale tuliyoyaacha.
Sawa sawa. Unadhani ni muhimu kuwa na somo maalum la masuala ya mila na desturi katika mashule zetu?
Hilo ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Mimi nakumbuka wakati mimi nasoma zamani tulikuwa na somo linaitwa Science Scheme.
Ndiyo.
Ile wenzetu wa Masai wanaita domestic science, si ndio?
Domestic science.
Tulikuwa tunafundishwa kwenye somo lile hata namna ya kupika.
Nakumbuka.
Namna ya kubehave nyumbani unapofanya kitu fulani na kitu fulani, kitu fulani. Tulikuwa tunafundishwa namna ambavyo tunatakiwa kuishi nyumbani na wazazi. Na kwa kuwa tunawatakia tuwasaidie na tujue Kupika, tujue kuosha vyombo, kufagia uwanja na mambo mengine yote. Ilikuwa inatusaidia sana somo lile. Sana. Na tulikuwa tunatumwa kwa vitendo. Kuna wakati tunakuja na masufuria shuleni kwa ajili ya kupika. Kuna wakati tunakuja na vijiko, masahani na nini, tukishapika tule wenyewe, kama ni kibaya chakula ama ni kimeiva hakijaiva. Kwa kweli ilikuwa imetujenga tuliosoma wakati ule, imetujenga sana. Lakini baadaye taratibu taratibu ikatoweka lile somo.
Somo lile. Kwa hiyo sasa ni muhimu sasa kuwa na somo hilo hivi sasa.
Kwa mfano mimi nakumbuka haya masomo mengi yametoweka. Hata siasa, tulikuwa na somo la siasa.
Ndio. Ndio.
Lazima ujue kanuni na sheria zinazoongoza nchi yako. Hata hii katiba, baadhi ya mambo yanafundishwa kule ili ujue mambo ya msingi ya sheria zinazoongoza nchi. Tulikuwa tunafundishwa kwenye siasa. Tunaelezwa mapinduzi yalikuwaje, yametokeaje, uhuru imekuwaje, hivyo hivyo. Kila kitu tunaelezwa.
Uhuru wa mtu ni upi?
Siasa zetu zimeanzia wapi? Tulikuwa na chama kinaitwa TAA.
Ndio, ndio.
Baadaye ikawa hivi, ikaja TANU. Kulikuwa na Afro Shirazi Party na sijui kuna nini nini.
Ndio.
Unakwenda kwenye siasa unajua nani alikuwa kiongozi wake wa kwanza, wa pili, aliyefuata mpaka sasa.
Ndio, ndio. Ndio.
Leo unaweza ukashangaa, unakwenda kwenye shule ya msingi unamuuliza tu mwanafunzi wa darasa la pili, la tatu, rais wako ni nani?
Ndio.
Asijue. Akakutajia mwenyekiti wa kijiji. Kwa sababu ndio anayemfahamu. Ndio rais wangu.
Ndiyo, ndio.
Kwa sababu somo hili limeacha pia kufundishwa. Linaelimisha, linawajenga vijana wa Kitanzania katika utamaduni wa Kitanzania, lakini katika sheria na kanuni za Kitanzania ambazo huyo kijana wa namna hiyo akikua hutapata shida, sio kanisani, sio msikitini, wala serikali. Unapata Mtanzania mzalendo anayefahamu nchi yake vizuri, sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza nchi yake, angalau zile za awali.
Mzalendo.
Kwa hiyo ni muhimu sana hiyo somo lirudishwe, liwepo.
Na ni muhimu kuwa na somo hili. Sasa Mchungaji Solomon, kabla hatujapata mapumziko mafupi,
Ndio.
Mheshimiwa Rais amesema msaidie katika kuhamasisha ujenzi wa viwanda. Nafasi yenu iko wapi katika kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kauli yake hii, juhudi zake hizi za ujenzi wa viwanda anaohamasisha?
Unajua lazima ifahamike nchi yoyote ikiwa raia wake, tunao vijana wetu wengi tu wanaomaliza kwenye vyuo mbalimbali. Kama atamaliza na anasomeshwa kwa gharama, mzazi amehangaika ili kusudi huyu kijana naye amtengenezee maisha yake. Lakini kama amemaliza vyeti vyote anavyo na kazi hakuna, faida yake iko wapi?
Faida yake iko wapi?
Si tunaamini Tanzania ya viwanda kwanza itazalisha ajira nyingi kwa Watanzania.
Sawa sawa.
Vijana wa Kitanzania wengi tu ambao sasa hivi wanazunguka na degree zao tu na vyeti vyao tu. Kwa hiyo Tanzania ya viwanda kwa vyovyote itatupunguzia mzigo mkubwa wa vijana wasiokuwa na ajira, Watanzania wengi wasiokuwa na ajira. Lakini pia kufikia hatua hiyo lazima ifanyike kazi, tena sio kazi ndogo. Na katika kutoka Tanzania tuliyokuwa nayo leo kwenda Tanzania ya viwanda kuna mapito.
Ndiyo.
Ni kama hatua ya mwanadamu unapotoka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ya maendeleo, lazima utapitia magumu mengi.
Sawa sawa.
Kutakuwa na kukwaruzana, kutakuwa na kuumizana, lakini tunachotaka ni tufike mahali kwenye nuru sasa, yana matumaini ya maisha ya Mtanzania huyu ambaye sasa hivi yuko katika hali ngumu ya mateso, hali ngumu ya maisha ambayo Mtanzania hajui hata kesho yake itakuwaje.
Ndiyo. Sawa sawa. Sawa sawa.
Tuko kwenye hali ngumu sana, na hao ndio zaidi ya asilimia hata 80 ambao hawajui kesho itakuwaje. Mambo ni magumu sana, na nchi yetu ndio hii katika nchi maskini. Lakini nalo la kufanya, kwa sababu Mungu ametupa mali, rasilimali nyingi tu ametupa.
Rasilimali.
Ni namna ya kuzitumia kwa uangalifu, namna ya kuzitunza ili zitunufaishe Watanzania sisi wenyewe.
Sasa nyinyi viongozi wa dini mnamsaidia vipi rais?
Tunachofanya sisi tukiwa huko makanisani na misikitini, tunawaambia waumini wetu jitihada zote njema za serikali hii kwa ajili ya wananchi wake na taifa lake, tumuunge mkono rais wetu. Tumuunge mkono rais wetu. Kwa wale ambao tumejaliwa kupata elimu, unajua elimu nayo pia inatakiwa usitegemezwe tu mpaka uajiriwe. Pia unaweza pia kujiajiri mwenyewe. Lakini pale panapofaa kuishauri serikali, kwa mfano tunapotaka Tanzania ya viwanda, lazima pia serikali iwezeshe wananchi wake kwa mitaji.
Sawa.
Unajua viwanda tunavyozungumzia, mtazamo mwingine watu wanaanza kufikiria na maviwanda makubwa.
Wachukulia mashine kubwa inatoka Ulaya.
Wanataka hivyo tuone ile kiwanda Sungura irudi, Urafiki irudi kama zamani, mambo hivyo, viwanda vya namna hiyo ambavyo ndio.
Ndio. Kiltex. Kiltex.
Lakini pia hata mtangazaji ndugu Jamali, unaweza kuanzisha kiwanda chako.
Ndio.
Tena unaanzia pale pale nyumbani kwako, unaanza na chupa kimoja, viwili, baadaye unashangaa umejenga karakana kabisa.
Sasa
Na watu wakashangaa, na ukaandika hata kitabu ulikotokea mpaka ulipofikia. Watu wakikuona huko kwenye mafanikio, jamaa hiki kiwanda mmiliki wake ni Jamali bana.
watu wanajua ametokea wapi?
Ametokea wapi? Ametoka huko. Kwa hiyo pia elimu yetu kama tunawapa vijana wetu wa Tanzania ni moja ya kuandaa Tanzania ya viwanda.
Sasa ndio.
Lazima hawa mtazamo wao utolewe kwenye kuajiriwa uje kwenye kujiajiri kwenye Tanzania ya viwanda.
Kujiajiri. Sawa sawa.
Mtu mwingine anaanza tu anatengeneza juisi nyumbani tu, juisi anapeleka huko maofisini, mnaletewa huko, baadaye unashangaa akafungua kiwanda chake cha juisi, kama alivyo Mheshimiwa Bakhresa.
Cha juisi.
Unashangaa na unakuwa na cha kwako. Sio lazima kiwa kikubwa kama cha kwake, lakini na wewe juisi zako Jamali juisi inauzwa. Tena wakiona kipya wanasema da, tena hii ya Jamali tamu kweli.
Sasa tunamalizia kipindi chetu hiki, labda nikupe wasaa useme neno la mwisho kwa watu watazamaji wetu, hasa kuelekea sikukuu ya Pasaka na Ijumaa Kuu siku ya leo. Karibu sana Mchungaji Solomon.
Mimi wito wangu kwa Wakristo wote, lakini kwa Watanzania wote.
Ndio.
Unajua sisi ni ndugu. Pamoja na mimi ni Mkristo, we Jamali ni Muislamu.
Ndio.
Lakini najua wewe utasherehekea Pasaka. Tena inawezekana ukashereheka zaidi wewe kuliko mimi.
Sahihi kabisa. Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo wito wangu, kwa kuwa hii sikukuu ya kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo ni makusudi ya Mungu kumkomboa mwanadamu ili tutoke kwenye uovu, tuachane na matendo yote yasiyompendeza Mungu, tuanze maisha mapya. Ni matarajio yangu sikukuu hii itatuunganisha pamoja sisi wote tulio wa imani tofauti, Wakristo wote, lakini kutengeneza.
Ndio.
Kama umeharibu na jirani yako, Jamali, ndio wakati wa kutengeneza.
Sawa sawa.
Tuanze maisha mapya yatakayotujengea upendo wa kweli katikati yetu, na ndio mapenzi ya Mungu anayokusudia kwetu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukifanya hivyo, tukiishi hivyo, tutakuwa na sikukuu yenye amani, sikukuu ambayo hakutatokea jambo, tukio lolote baya, vurugu yoyote, kwa sababu ni sikukuu ambayo inatakiwa kuzingatia sana usafi tulioupata baada ya mfungo, baada ya kughofiriwa, kusamehewa dhambi, tunafungua ukurasa mpya. Kwa hiyo Pasaka ni sikukuu ambayo inatakiwa iwe ya utulivu, ya furaha, lakini mabadiliko ya maisha ya wanadamu wote, kwamba maisha yanayompendeza Mungu ndio yanayotakiwa tuishi. Na mimi wito wangu wote tuzingatie kama tuliyazungumza yote, maadili, tusirudi tena tulikotoka, na tulio Wakristo wote tuanze maisha mapya baada ya kuwa wapya.
Nakushukuru sana. Tusirudi tulikotoka. Ya upendo, amani na utulivu.
Ndio.
Nakushukuru sana Mchungaji Solomon kwa kushirikiana nami katika kipindi hiki cha Morning Trumpet.
Amina, asante sana.
Na Mungu atubariki kwa pamoja.
Amina. Amina, asante sana. Asante, asante sana. Nashukuru.
Mtazamaji, kipindi ni Morning Trumpet na ulikuwa ukifuatilia matangazo haya tangu saa 12 tulipoweza kufungua kipindi hiki. Tumezungumza masuala mengi ikiwemo asubuhi tulikuwa na taarifa ya habari, mapitio ya magazeti, na sasa ulikuwa wasaa wa mada ya siku. Nikutakie Ijumaa iliyokuwa nzuri, isiyokuwa na bughudha kabisa, na wewe uendelee kusherehekea vizuri na kuadhimisha sikukuu hii ya Ijumaa, kukumbuka mateso ya Bwana Yesu Kristo, na hivyo mpaka Pasaka siku ya Jumapili uweze kuisherehekea vizuri kabisa bila bughudha. Niungane na wenzangu kukumtakia heri mwenzetu aliweza kujifungua Ivona Kamuntu. Tumtakie kila la heri na tumtakie mtoto wake maisha mema yaliyokuwa na baraka. Asante sana kwa kufuatilia matangazo haya. Mimi ni Jamar Hashim, hadi wakati mwingine tena, kila la heri.